There are four quadrants when it comes to cash flow. There is the right hand side and the left hand side. On the left hand side, we have the employee and the self employee. Watu wenye wameandikwa kazi na wenye wamejiwekea kazi zenye wanafanya hapo, mko on the left hand side. Ukikuja on the right hand side, we have the business owner and the investor. Business owner ni yule mwenye ako na businesses kama nne tano hivi ameemploy wasee. Unapata ako na ka car wash, ako na ka boutique pale, ako na hata shule, ako na ka salon, ka kinyozi. That is the business owner. Ana own businesses, ameandika wasee hapo. There is the manager, there is the employee, kuna hadi wale masteward wa kuosha huko. Hao wote, it's a team by itself, an entity by itself. Times five businesses. Business owner. When it comes to the investor, huyu ni yule msee ako na pesa mingi tu, inaitwanga float. Float mita kadhaa. Design yenyewe akisikia kuna mtu anauza gari pahali, gari yenye anaweza uza a million inauzwa maybe 600 Gs na mtu mwenye anataka ku clear loan. Unapata huyo msee juu ako na float, anaenda ananunua ile gari at 600 Gs, alafu anaenda anaiuza 1 million. All of a sudden ana make 400K. Huyo ndo anaitwa investor. Watu wa ma stocks, watu wa shares, hao ndio investors. On this left side kwenye kuna employee na self employee, hawa wana trade their time for money. Business owner na investor ni yule mtu mwenye anaweza toka hapa aende holiday Mombasa 2-3 weeks na businesses zake zina run as normal. The business owner and investor, they don't trade their time for money. It's up to you to choose between freedom and security. These guys on the left side, the employee and the self-employee, wanaangalianga security. Kila end month niko na ka 100K. Kunyeshe kusinyeshe, that is what we call security. Hawa wanaangalia freedom yao. There are chances that their businesses can fail and can make them lose money, but they are more of the freedom guys. But these guys over here who are trading their time for money, wao wanaangalia security, not freedom. As in, uko employed, kila mwezi huwezi kosa mshahara ya 150K. So, uko na security. But freedom hauna. Huwezi choose between kwenda kwa hiyo kazi ama kutoenda kwa hiyo kazi. Same case applies to these self-employed. The only difference between the employed and the self-employed ni vile hawa wanaown hiyo kazi. But wakifunga hiyo kazi, hakuna mtu ataachwa hapo akitake care of business. For these other guys, wow, they are about freedom. Utaona a business owner ako na several companies, several shops, several rental houses. That is the business owner. Yule investor ako na pesa, ako na float. Design anacheza na mita moja, transaction moja hivi, unapata mita moja imempe kama sema hata 10%. 10% of 1M is 100K. Yeye anacheza na pesa yake, pesa yake inamfanyia kazi. So these guys work for money, these other guys make money work for them. It's up to you to choose. Do you want the security or do you want the freedom? Na ukiomoka utake kujenga nyumba, get in touch. Our number is down below the description so that we plan better and build better.